Watu wawili wameripotiwa kuaga dunia kutokana na mtutu wa risasi za wavamizi walioshambulia kijiji cha Taa Pandaguo, kaunti ya Lamu. Tukio hilo lilijiri usiku wa sherehe za Krismasi mwendo wa saa 2 usiku wa kuamkia leo, na kulingana na polisi waliozuia mashambulizi zaidi, makazi kadhaa pia yaliteketezwa na wahuni hao. Polisi wamekiri kuwa ni shambulizi lililopangwa likapangika, kwani mashambulizi hayo yalifuata mkondo fulani uliolenga makazi ya polisi na wanakijiji. Kamishna wa ukanda wa Pwani John Elungata amesema tukio hilo la saa 2 usiku lilizimwa na polisi wa akiba waliojibu mashambulizi hayo kwa ukali na kuwatawanya washambuliaji. Ni tukio ambalo limefuatia matukio ya mashambulizi hapo awali eneo la Lamu, pale washambuliaji hukwepa mitego ya walinda usalama na kushambulia wakazi wa Lamu. Eneo la Lamu liko mkabala na mpaka wa Kenya na Somalia, hali ambayo imewafanya washambuliaji wanaodhibiti maeneo kadhaa nchini Somalia kuingia humu nchini na kutekeleza mashambulizi. Lamu pia inashikana na msitu wa Boni ambao upo kwenye operesheni kali ya wanajeshi ambao wanajukumika kuwafurusha wanamgambo wa Al-Shabaab kutoka kwenye msitu huo katika operesheni ifahamikayo kama Linda Boni. Kwa upande wake, kamishna wa eneo la Pwani Bwana Elungata amesema walinda usalama wameanzisha msako wa washambuliaji hao na kusema hali kwa sasa ni tulivu. Amewataka wakazi kushirikiana na walinda usalama katika uchunguzi wao. Tukio hili limejiri wiki moja tu baada ya washambulizi wanaokisiwa kuwa wanamgambo kushambulia gari la polisi kati ya kambi ya Hale Lapset na Garissa. Raia mmoja na polisi wawili waliaga dunia kwenye tukio hilo. Mashambulizi ya wanamgambo humu nchini yamepelekea serikali kuanza ujenzi wa ukuta kwa madhumuni ya kuzuia wanamgambo kuingia humu nchini kutoka taifa jirani la Somalia. Ujenzi wa ukuta huo ulianza mwaka 2015. Ujenzi huo utakapokamilika, njia maalum za kuingia na kutoka humu nchini zitatengwa chini ya ulinzi mkali. Hata hivyo, kamishna wa Lamu Irungu Macharia anashuku washambuliaji wapo kwenye jamii jirani eneo hilo la Lamu. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.